Zitakufanya uwe mjinga. Mjinga ndo hupokea kila kitu, na unapopokea kila kitu ndio unajimaliza mwenyewe, na utafika mahali hautatambua. Lakini taarifa pia zinakufanya uwe mwerevu. Kwa taarifa zinakufungua ufahamu wako na kukupa namna gani ya kudhibiti. Zinafungua ufahamu wako na kukupa namna gani ya kudhibiti yale yanayotakiwa kudhibitiwa. Unaweza ukapokea taarifa, kumbe ni angalizo kwako. Kwa hiyo ujue namna gani ya kudhibiti kitu fulani. Kwa hiyo unapokea werevu, inakufanya unakuwa mwerevu. Utaandika Mithali 8 sura ile ya 4, sorry, Mithali sura ya 8 mstari ndo wa 4 mpaka ule wa 5. Mithali sura ya 8 mstari wa 4 na wa 5. Asema, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Kinyume cha werevu ni ujinga, na kinyume cha ujinga ni werevu. Na Mungu anaposema ninawaita enyi watu, nyinyi, ninawaita nyinyi watu, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Mungu anatuhitaji na sauti yake inasikikaje? Wito wa Mungu si kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kwa neno lake. Sauti yake haisikiki kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kama unavyonisikia sasa. Ndio Mungu anatuita hivyo, ili tuondoke kwenye ujinga tuingie kwenye werevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno lake ndio linalotuhamisha sisi na kutuondoa mahali kusikofaa kuliko tufanya sisi kuwa wapumbavu. Wapumbavu, watu wasiofaa. Nikisema hivyo ninamaanisha kwa sababu kanisa limekuwa ni watu wasiofaa, watu ambao wanatukanisha jina la Kristo. Hatuwezi kutukanisha jina la yule ambaye tunayesema ndiye Bwana wangu. Si unaona kama ni kichaa hicho? Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, naenda kumtukanisha tena sasa hivi. Si ni uwanda wazimu? Upumbavu, ujinga. Ndio maana anasema ninawaita na sauti yangu ni kwa wanadamu. Na enyi wajinga, fahamuni werevu. Nafahamuje werevu? Kupitia taarifa nitakayoipokea inayotokana na neno lake. Ndio nitapokea werevu. Kujua namna gani? Biblia imetuambia nini? Anasema tuwe werevu kama huyo nyoka, alafu tuwe wapole kama hua. Tuishi mahali tunakoishi tukiwa tunatambua kwamba kuna hila za shetani, na kwa sababu zipo, werevu ambayo tunaopokea unatokana na hekima ya Mungu ambaye ni neno lake. Namna gani? Hivi nani anaweza kumshinda shetani kwa bunduki ya kawaida? Kuna mtu anaweza? Unaweza kumpiga shetani kwa fimbo? Hatuwezi. Ila kwa hekima yake Mungu tunamtandika na tunamuondoa ndani ya mtu. Amejenga hema yake ndani ya mtu, na tunamkunguta na tunamuondoa na tunamhamisha kwa jina la Yesu, kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linalejenga werevu ndani yetu mpaka yule mtu anafunguka ufahamu, anatambua yeye sasa ni nani, anatakiwa kuishi vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna taarifa tunazopokea zinazotufanya hivyo kuwa wajinga. Na sasa ni kuangalia mimi napokeaga taarifa gani. Namba 5, kukosa ufahamu. Kukosa ufahamu. Kukosa ufahamu, mtu hufikia hatua ya kukubaliana na uovu. Kukosa ufahamu, mtu hufikia hatua ya kukubaliana na uovu.
Mtu hufikia hatua ya kukubaliana na uovu na kufanya uovu kuwa sehemu ya maisha yake. Na kufanya uovu kuwa sehemu ya maisha yake. Kukosa ufahamu, mtu hufikia hatua ya kukubaliana na uovu na kufanya uovu kuwa sehemu ya maisha yake. Leo tunaona ni namna gani ambavyo uovu umefanyika kuwa sehemu ya maisha ya kanisa, na kanisa likarelax likiwa linaishi kwenye uovu bila kujali, bila kuona kwamba kuna shida mahali, kwa sababu tumekosa ama ufahamu umekosekana na uovu ukachukuliwa kwamba ni sehemu ya maisha yetu, lakini si sehemu ya maisha yetu. Na robo saa niitumie vizuri nimalize hii namba 3. Namba 2 tumeona kuhusiana na akili. Matumizi mazuri ya akili hujenga ufahamu wa mtu, kwa maana matumizi mabaya ya akili hubomoa ufahamu wa mtu. Namba 3, ufahamu huzalisha uelewa kwa mtu. Ufahamu huzalisha uelewa kwa mtu. Ufahamu huzalisha uelewa kwa mtu. Katika somo hili tulikuwa tumebeba mambo matatu makuu: akili, ufahamu na sasa ni uelewa. Kipengele cha akili tulikimaliza wiki iliyopita, kipengele cha ufahamu tumekiangalia asubuhi hii, na sasa tunaangalia. Wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia ufahamu, tuliunganisha hivyo, na sasa tunaangalia, tunaanza hii, maana siwezi kuimaliza sijui, lakini neema Mungu itosha, muda unanikatalia. Ufahamu huzalisha kuelewa kwa mtu. Ufahamu huzalisha uelewa kwa mtu. Hatuwezi kuelewa tunachotakiwa kuelewa pasipo kuwa na ufahamu. Hatuwezi kuelewa tunachotakiwa kuelewa pasipo kuwa na ufahamu, ama tusipokuwa na ufahamu. Na tumeshaona ufahamu unakujaje. Kwa hiyo tunatoka mwisho, tukianza mwanzo kwenye akili na tuleta mwisho kwenye kuelewa, na tukitoka kwenye kuelewa lazima turudi mwanzo, kwamba hivi vitu lazima vifanye kazi kwa pamoja. Mtu asiye na ufahamu ni ngumu kwake kuelewa. Lazima niwe na ufahamu juu ya kitu ndio naweza kukielewa hicho kitu. Naweza kuelewa, naweza kuuelewa wokovu ninapokuwa na ufahamu juu ya wokovu. Sasa dalili za kuonyesha kanisa hatuna ufahamu, hatuna ufahamu juu ya wokovu ni kwa sababu hatuuelewi wokovu, hata umetushinda kuuishi wokovu. Umetushinda kuuishi wokovu. Na kwa sababu hiyo tunajikuta tunaenda tu, chochote tunachokutana nacho ndio tunakibeba. Yaani kama vile mwendawazimu akikutana na kopo barabarani anabeba, anaona itamfaa. Kikutana na hiki anabeba, anaona itamfaa. By the time anaenda, safari inavyoendelea kuwa ndefu, safari yake inavyoendelea kwa urefu wake, anapofika mahali bila kujua anakuwa amebeba mizigo mingi sana. Na ikaeleweka kwamba wokovu una mambo mengi. Wokovu hauna makorokoro yote haya ambayo tunayoyafikiria. Hata mimi nilikuja kugundua kwamba wokovu ni very simple unapouelewa, na ni rahisi kuuishi utakapouelewa. Lakini wokovu umeonekana ni mgumu kwa sababu tumebeba mafurushi kama wandawazimu. Kwa hiyo kila anayotuangalia anaona wale wandawazimu wamebeba mafurushi ndio wanataka sisi tukawe wandawazimu kama wao. Si ndio watu wanakataa wokovu. Sasa wanaona tumebeba mizigo. Nani anaenda kama mwandawazimu? Nani akabebe mizigo barabarani? Hakuna mtu anayetaka. So kila anayeona anaona mizigo tuliyobeba. Kwa hiyo hakuna anayetaka. Lakini hiyo yote ni kwa sababu kuna kitu hatujakifahamu.
Hata ndo tuweze kuelewa namna ya kuishi ndani ya wokovu. Sidhani kama Mungu alivyotuletea wokovu alimaanisha hayo tunaobebana nayo. Hapana. Hakumaanisha jamani, amesema kwenye Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na nini? Na mizigo. So sisi ametukuta tumebeba mizigo ya shetani ili aje akatuongezee mingine jamani? Hapana. Ninachojua ni kimoja tu. Alitukuta na mizigo ya shetani na nira tumefungiwa na shetani, akatutua mizigo ya shetani, akatufungua nira ya shetani, akatufungia nira yake ili tuwe mali yake, aturudishe katika mwanzo kwa kusudi lake. Kwa nini alituumba? Kwamba sisi ni mali yake. Sisi tulisema, tulianza hili somo tukisema habari za utawala wa dikteta, utawala wa theocracy na utawala wa demokrasi. Kwamba Mungu utawala wake ni wa theocracy. Sisi ni mali yake na hakuna mwanadamu anaweza akakimbia. Kimbia unavyoweza kukimbia hapa duniani, utakufa siku moja. Na ukisha kufa kuna siku moja inakuja hiyo siku ambayo ni siku ambayo Kristo Yesu atakaa kwenye kiti chake cheupe kikubwa cha hukumu, atahukumu. Kila nafsi Biblia inasema kila nafsi itasimama mbele yake kutoa hesabu zake. Kwa hiyo hatuwezi kumkwepa na hatuwezi kukimbia. Hakuna mwanadamu anaweza kumkimbia Mungu akafika mahali. Maana yake mwisho wa kwisha, darasani ndio tulishafundisha, tunauona ule mduara, tunarudi pale kwake. Pale mwanzo ndiko tunakorudi. Hakuna mahali tunakokimbia. Tukasema tunakimbia na dunia, dunia inaenda mwisho. Kuna wanaokimbia na dunia watafika mwisho. Lakini sisi tunakwenda kukutana naye katika ule utawala wake uliobeba kusudi lake la mimi ni mali yake. Kwa hiyo katika hili kukosa ufahamu ni dalili za ukosefu wa taarifa muhimu. Kuna taarifa muhimu ambaye kanisa ilitakiwa iwe nazo, ambaye kanisa hazina ama zinazo lakini zimepuuza, ama zinazo lakini zimedharau, ama zinazo lakini kwa maksudi mazima kanisa tumekataa. Kwani wewe unapojua kwamba wewe unaposoma Biblia, unabeba Biblia yako kila siku, unabeba, wasoma kila siku. Sasa nilikuwa nasoma neno, nilikuwa nasoma neno. Tunasoma nini huko ndani? Sitosoma sheria zake, sitosoma maagizo yake, sitosoma kanuni zake. Sasa ninaposoma kanuni zake alafu nikatoka nikaenda kufanya yale ambayo yako nje na kanuni zake, maana yake nini? Maana yake nini? Kuna taarifa muhimu ambayo kwa makusudi mazima nimeikataa. Baada ya kuisoma nikafanya maamuzi yangu binafsi, sifanyi hiki nilichosoma, nitafanya hiki. Wakati mwingine acha nini kumsingizia shetani? Anachofanya shetani kazi yake ni moja tu, ya kumshawishi mtu. Na vitu vyake ameshaviweka. Kwa hiyo bado maamuzi yanabaki kwangu mimi kuviangalia vitu hivyo nivifanyie kazi, ama kufunga macho ya ulimwengu wa damu na nyama, ifungue macho yangu ya rohoni ili nimuone Kristo, niuone uzuri wake. Siku nitakapoona uzuri wake hapa hapa kwenye Biblia, nitakapoona uzuri wake ndio nitapoteza thamani ya vitu vyake shetani ambavyo vinabeba thamani kwenye maisha yangu. Siku moja Mungu akawa ananipa, hata sio kwamba ananipa, mimi niliwasikia malaika wanaimba. Nishatoaga mifano hata kwenye darasa. Walikuwa wanaimba alfajiri. Hapo mlango wanatokea mlangoni hapo. Nimelala chumbani, wanatokea hapo wanaimba. Sauti hata sijui sauti siwezi kuzizungumzia. Maana nikisema sauti za mbinguni ni sauti za tofauti. Kwa naimba. Walikuwa wanaimba kwa Kizungu, mimi nitaisema kwa Kiswahili. Uzuri wako watanda ulimwengu. Dunia yenyewe ndiyo hiyo. Alafu wakati huo ulikuwa ni wakati wa corona. Hakuna uzuri wowote unaoonekana huku duniani kibinadamu. Si watu walikuwa wanakufa kwa maelfu na maelfu kwa madakika. Kulikuwa na uzuri wowote? Kulikuwa hakuna. Bwana akaniletea alfajiri saa 11 asubuhi nikawaona. Sasa nikasema naota, lakini mbona nimefungua macho?
Uzuri wako watanda ulimwengu, sauti. Haleluya. Wakaimba. Ndio Bwana kaanza kuniambia, unaona nini hapa duniani? Wewe unaona nini katika dunia hii isiyofaa? Ukiwa na taarifa muhimu ambazo unastahili kuwa nazo, utauona uzuri wa Mungu. Kwenye dunia hii wanaokufa watu, dunia hii wanaochinjana watu, dunia hii wanaofanya maovu, wewe utauona uzuri wa Mungu na utautangaza uzuri wa Mungu. Wewe unafikiri kwa nini injili sasa hivi haihubiriwi tena, injili ya Kristo Yesu? Kwa sababu hawauoni tena uzuri wa Mungu. Kwa hiyo wanatafuta nini cha kuweza kuwafanya watu waweze kuelewa kwamba kuna uzuri wa Mungu, lakini sio katika ule uzuri halisi wa Mungu. Ndio maana injili hiyo unakuta haigusi moyo wa Mungu. Lakini nataka kusema ni kwamba katika uharibifu wote unaoendelea sasa hivi, uzuri wa Mungu bado upo. Bado upo. Yeye bado ni Mungu, bado uweza wake upo, bado mamlaka yake yapo. Kwake yeye yule atakayetambua taarifa hiyo muhimu inayotokana na neno lake, alafu akaitendea kazi, atamuona Mungu katika uzuri wake. Atamuona Mungu katika uzuri wake. Kinyume na hapo, tutasema kwamba wokovu ni uongo. Hatuna sababu ya kung'ang'ania wokovu ambao haujabeba uhalisia wa ukweli ndani yake. Wokovu uliobeba uhalisia wa ukweli ndani yake alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza kwenye pendo la mwanawe Yesu Kristo. Huko ndiko kunakokaa uzuri wake. Huko ukikaa huko ndio kwenye uzuri wake. Ukijiexpose ulimwenguni, ukijitangaza ulimwenguni, ukijitangaza mbele za shetani, huwezi kuona uzuri wa Mungu. Huwezi. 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 Kuna taarifa muhimu kanisa, aidha kwa makusudi mazima tumeikataa. Ndio maana siku moja nikasema, mimi nitawashangaa nyinyi mnaoabudu hapa. Ninawashangaa na nitawashangaa mtu akitembea kinyume na Mungu, nitawashangaa. Na mwingine naye atasema, aliyepewa neno la kweli na Mungu huko aliko kama mtumishi, awaambie na watu wake pia, ninawashangaa. Kwa sababu kama Mungu ameachilia kweli yake kwetu sisi, je, kwa nini tuishi kwenye uongo wa shetani wakati kweli yake imeachiliwa? Aidha nimedharau, aidha kwa makusudi mazima nimekataa, aidha nimeipuuza na kuiona haina maana. Na ndiyo maana hata uweza wake hauna maana kwangu. Hata nikiutaka ufanye kazi, hauwezi kufanya kazi katika kiwango chake, kwa sababu ni pale mahali nitakapokuwa nimechukua ile taarifa muhimu, neno lake nikalichukua na kuliingiza katika utendaji, uweza wake utaonekana, uzuri wake utaonekana. Mimi nauona uzuri wa Mungu. Mimi sijui wewe unaona nini. Tokea siku hiyo niliposikia vile, nilikuwa naenda hivi.